Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baraza la Sanaa nchini Basata Disemba 18 lilitangaza kuwafungia kwa muda usiojulikana wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny. Ni baada ya wasanii hao kuonyesha dharau kwa mamlaka zinazosimamia shughuli za sanaa nchini kwa kufanya vitendo vinavyokiuka maadili. Mbali na kuwafungia, pia baraza limetangaza kukifuta kibali cha tamasha la Wasafi Festival linaloendelea nchini. Naibu katibu mkuu wa baraza hilo Onesmo Kayanda amefafanua makosa mbalimbali waliofanya wasanii hao mpaka kufikia hatua ya kupewa adhabu hiyo. Amesema Diamond Platnumz na Rayvanny walifanya makosa kwa kuutoa wimbo wa Mwanza bila kufuata taratibu ambazo zinawaelekeza kupeleka mashairi katika baraza hilo kabla ya kurekodi. Kosa jingine walilolifanya ni kuruhusu wimbo huo uendelee kutazamwa katika mtandao wa YouTube hata baada ya kupigwa marufuku. Pia wakati wa uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival mkoani Mtwara, ambako Diamond alitamka matusi makubwa jukwaani, wengi waliona video hiyo. Sisi kama walezi tulimuonya, amesema Kayanda. Katika kupalia moto, Kayanda amesema kampuni ya Wasafi haikupewa kibali cha kufanya tamasha mkoani Mwanza, kwani katika maombi yake haukuorodheshwa mkoa huo. Basata wakiwa kama walezi pia hawakuona busara kuizuia, tukiamini litakapomalizika tutazungumza naye. Lakini cha kustaajabisha, katika tamasha hilo akaimba wimbo wa Mwanza ambao umepigwa marufuku. Kwa upande mwingine, msanii Gigy Money aliimba wimbo na Mpapapa katika tamasha hilo mkoani Morogoro, wakati umepigwa marufuku kuimbwa au kupigwa mahala popote. Baada ya kufungiwa kutojishughulisha kufanya maonyesho ndani na nje nchi, wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny wameambiwa wanaweza kukata rufaa juu ya maamuzi hayo kwa bodi ya Basata. Akizungumza na MCL Digital, mmoja wa wajumbe Hamisi Mwijuma almaarufu Mwana FA amesema bado wana nafasi ya kukata rufaa kama uamuzi huo haujawaridhisha. Mwana FA ambaye pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya ameweka wazi kuwa bodi haihusiki na kufungia wasanii hao kama inavyohisiwa na watu, isipokuwa kufungia wasanii ni kazi za watendaji wa Baraza la Sanaa Basata.